Ama internship mtakuja kuzifanya nyie waandishi wa habari, na nilikuwa naegemea upande wa kitengo cha Kiswahili, tafsiri na michezo. Nilikuwa namchekesha Bwana Wambugu na hiki kilitokea. Sasa katika chumba cha habari weekend utaruhusiwa uvae sneakers zile, jeans, t-shirts zile, lakini siku za wiki ni tai, suti. Na wakati huo nilikuwa mwanafunzi. Hasa mimi nilikuwa naingia na jeans zangu zile. Sasa mhariri mkuu alikuja akaishia akawa waziri katika serikali ya Jubilee wakati wa Uhuru Kenyatta. Alikuwa mhariri wetu wakati huo, akaniita afisini. Akaniambia, "Hasani, mbona hujavaa tai kama wenzako? This is not a market, but be professional." Unajua wakati huo ukiwa chuoni pia unaona utundu utundu, nikamwambia huyu ananiambia nini? Sikurudi tena kazini. Nilienda kabisa nikamwambia kaeni na tai zenu. Amini usiamini, baada ya siku 3 alinipigia simu marehemu Ken.